Lakini uje uchunguze bana, Bidobido na ngoma ngapi? Yaani hesabu ngoma za Bidobido na Vibration. Wewe hesabu mwenyewe. Hata yeye mwenyewe Bidobido hesabu tu.
Yeah.
Ya hesabu ngoma za Bidobido na za Vibration.
Vibration.
Zapi ndizo zipo viral. Afu niambie kwenye kuchukua hiyo coming ambayo ameichukua yeye, amechukua na ngoma gani? Sipati tusiye tulichukua tuzo ya video bora.
Video bora, yeah.
Sasa yeye amechukua nini? Kama mingi tu kwa sababu umeongeleka mtandaoni na mwanamke. Kama ni hivyo sio wangemchukua nani Feko Amada wampatie hata hiyo coming kwa sababu naye anaongeleka.
Anaongeleka sana.
Sasa
yeah.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV Online? Mimi naitwa Gatopa TR Mr. Kabrandi Kadogo. Exclusive interview. Nipo na Shoba Shoba ambaye ni msanii wa Vibration. Bana, najua nadhani ulifuatilia sakata la meneja wa Bido Bido Star alivyomjibia Shoba kuwa Bido ni star, afu anajua kuimba, afu ana akili kuwashindia watu wa Vibration. Ikabidi nimsogeze Shoba azidi kunipa majibu kufuatana na swala ambalo amelisikia ambalo ni gumzo kwenye mtandao wa kijamii. Hii hapa ni Sadi TV Online. Mimi naitwa Gatopa Ziara Mr. Kabrandi Kadogo. Bana, nyuma kamera sehemu nyingine director Chucks akishirikiana na director M. Tuondoke duniani. Chao. Vipi kaka?
Poa.
Kama kawa.
Fresh.
Ile ile.
Ile ile kabisa.
Asubuhi leo umemkaje kwanza?
Leo nimeamka fulani na uchovu uchovu, sema sio mbaya. Nipo salama.
Upo salama. Uchovu gani tena ama mademu nini?
Si unajua leo nimelala nyuma sana kwa nimeamka hata nyuma pia kwa nimeamka na uchovu kidogo.
Uchovu kidogo. Umelala saa ngapi?
Mimi nimelala kama mida saa 8 hivi.
Saa 8. Ulikuwa unapitia mambo ya mtandaoni ama ulikuwa busy na vitu vingine?
Mtandaoni unajua kuchat na watu nini?
Yeah. Au sio? Hii ni kawaida ama?
Hiyo hapo nimezoea sana.
Yeah.
Nimezoea sana. Sema leo nimeamka tu na uchovu nimejikuta mbona nimeamka vibaya leo.
Oh, Au sio?
Yeah.
Vipi kwa I'm Not You inaendeleaje jijini YouTube?
Na nini?
I'm Not You.
I'm Not You ipo safi, ipo safi. Nafikiri inaenda vizuri.
Yeah.
Yeah.
Vizuri. No, sio, lakini naona mashabiki wamepokea kwa kubwa sana.
Yeah, ni ngoma nzuri na ina idea kali.
Lakini bado ulikuwa unavuta bangi kweli ama vipi? Take ya kwanza pale.
Sema ni ujanja ujanja nini? Si unaelewa?
Yeah.
Ujanja ujanja sio bangi bro. Ile tu ni kitu fulani tumetengeneza ile kilete uhalisia wa Kipakistani.
Yeah.
Yeah.
Sio kwa unataka uchukue uhalisia wa Kipakistani.
Pale kwenye ile take.
Oh, vipi supu inasemaje jijini YouTube?
Supu nayo ipo hivyo inatembea kidogo kidogo sio sana.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Vipi ya tunasubiri video mpaka lini? Video ya supu.
Video supu inakuja hivi soon, inakuja soon. Nafikiri maandalizi ndio tupo kwenye mpango wa kuandaa.
Yeah.
Yeah.
Oh. Kwa hiyo tuseme tuiweke kwa fungua mwaka official video.
Yeah, official video.
Au sio? Na vipi unatuandaa kitu gani Vibration labda kwa siku hizi?
Siku hizi? Siku hizi ninafikiri tu ni video ya supu na mbeleni hapo mbeleni kidogo tutaandalia ngoma ambazo zitakuwa ni za kibabe sana.
Kibabe zaidi. Zaidi ya hizi ambazo tushazitoa siku hizi. Au sio? Mmepostiwa na mbunge Baba Levo kwa sijui niseme support ya hati za shule. Ya hiyo kwanza ramani ilianza kwa nani?
Nafikiri hiyo issue ilitoka kwa meneja kwa sababu meneja huwaga anawasiliana na Baba Levo. Unajua Baba Levo sio mara kwanza kutuposti. Aliwahi kutuposti kwa ngoma Sielewi. Kwa hiyo hapo issue akapata nani bosi akaongea naye nini. Kwa tukatoa tu kama nani kama vile ni mchango fulani hivi.
Yeah. Mtoa mchango wa shilingi ngapi, milioni ngapi?
Mimi sijui.
Yeah.
Yeah.
Ila hujaambiwa labda idadi ya Vibration mmenunua dawati ngapi?
Sijaambiwa pale.
Lakini kitu ambacho umekiona tu ni kupostiwa basi.
Ni kupostiwa nini na tumechangia ni kama vile.
Ilikufikia kwa kubwa gani labda baada ya kuona swala kama nalo kwenye mtandao wa kijamii?
Lazima nini ni kitu kikubwa sana na ni kikubwa kwa sababu yule ni mheshimiwa mbunge kwa kuniposti, afu pale posti zake nikiangalia pale kuna watu wakubwa Diamond, Mastaa nini Diamond nani Jux. Kwa lazima na mimi nijione mbona vipi, mbona sehemu kubwa sana nimewekwa. Ya furaha kubwa sana
Mimi peke yangu nilishangaa kuona kuna Diamond, kuna Jux na Voice na kuna wengine na bafu kuna kuja ka Vibration. Nikasema da, mbona kama kitu kikubwa sana hivi.
Ya, yo, nimefurahi sana kwa nimefurahi, nimeenjoy sana.
Au sio? Hujawahi kutuambia mpenzi wako, nataka leo tuambie baby wako wa Shoba Shoba ni nani?
Mimi siku zote waga nawaambia nipo single.
Upo single.
Nipo single, labda niwaambie baby wangu ni muziki.
Muziki.
Yeah.
Au sio? Kwa una bebe mwingine tofauti na muziki?
Hakuna.
Unapenda muziki sana.
Sana.
Au sio? Ni exclusive interview nilifanya na wewe ambao ulikuwa location ya I'm Not You, ukasema masuala ya Bido Bido sijui kuwa hajui kuimba, kitu ambacho kinabeba ni kiki. Baada hapo nikabidi nimtembelee manager Bido Bido nikaongea naye, akasema kuwa sio kwamba Bido hajui kuimba, lakini Bido ana akili kushinda watu wa Vibration. Unaelewa? Yaani kwa nini labda kiki ya Elize sio ya kwako? Unaona, akasema kuwa ana akili nyingi sana kushinda watu wa Vibration. Sasa kitu kama hicho nilikuwa siwezi nikaikalia kimya. Wacha nimsogelee Shoba pia niambie swala kama hilo alilipokeaje labda kama Shoba Shoba.
Ya, kwanza mimi nikanushe kauli yako kusema eti mimi niliongea Bido Bido hajui kuimba. Bido Bido anaimba vizuri tu. Anaimba vizuri. Unajua kwenye uimbaji lazima kuwe watu ambao wanafanya zaidi.
Huwa wanafanya zaidi ya
Uje niambie sawa, niseme Bido Bido ana akili kubwa sawa, sijakataa, ameongea yeye. Lakini uje uchunguze bana, Bido Bido na ngoma ngapi? Yaani hesabu ngoma za Bido Bido na Vibration. Wewe hesabu mwenyewe. Hata yeye mwenyewe Bido Bido hesabu tu.
Yeah.
Hesabu ngoma za Bido Bido na za Vibration.
Yeah, Vibration.
Zapo ndizo zipo viral. Afu niambie kwenye kuchukua hiyo coming ambayo ameichukua yeye, amechukua na ngoma gani? Sipati tuseme tulichukua tuzo ya video bora.
Ya video bora, yeah.
Sasa yeye amechukua nini? Kama mingi tu kwa sababu umeongeleka mtandaoni na mwanamke. Kama ni hivyo sio wangemchukua nani Feko Amada wampatie hata hiyo coming kwa sababu naye anaongeleka.
Fake. Kwa sababu anaongeleka sana ya.
Sasa kwa sanaa na muziki sio hivyo. So kwa sababu nimechukua kiki na mwanamke afu ndo kwa sababu mimi msanii nitachukua, no, hapana. Hivi tunachukua kwa sababu mimi nisema ile tuzo walimpatia kwa sababu ni hivyo tu.
Ni hivyo.
Tutoke kwa Vibration, sema eti tunajipendelea mimi au Vibration tunajipendelea. Hata Janja Nesto ana kazi kubwa, ana kazi nyingi za kumshinda yeye Bido Bido.
Za kumshinda Bido Bido ya.
Uangalie hata hivyo. Kwa ni hivyo tu, hiyo tunzo I enjoy nayo. Kwa manager wangu mimi nimwambie tu sidhani kama Bido Bido ana akili kubwa kutushinda kwa sababu sisi tunafikiria mbali. Sisi tufikiria hapa. Labda yeye anaweza kuwa anafikiria hapa na ndio maana anatengeneza kiki za hapa. Sisi tunafikiria mbali zaidi.
Kwa nataka kumaanisha kuwa wewe una muda wa kutengeneza kiki za hapa.
Mimi sina muda huo. Labda nianze kutengeneza kiki za mbali, yani kiki za mbali.
Za mbali.
Na sidhani kama muziki wa mbali unakuwa na kiki. Kwa mimi naamini wa Nigeria wanaga kiki kwenye muziki.
Anaga kiki ya.
Hakuna. Yaani kwanza Nigeria ukienda kuangalia nani page yake hivi unasema huyu jamaa vipi? Mbona anaposti kama ngapi? Posti tu ni ndogo lakini ni msanii mkubwa.
Msanii mkubwa.
Kwa wale hawajali na kiki, kwa wanajali muziki wake.
Yeah.
Akifuata muziki ambao wote utaenda international ndio kiki yake. Kwa anajali muziki wake ndio kiki yake.
Ndio kiki yake.
Yeah.
Unataka kukanusha kuwa kauli ya msanii hataki kuishi kwa kiki?
Hapana.
Hapana.
Msanii anatakiwa aishi kwa muziki. Yeah. Ukiishi kwa kiki no, so usanii.
Haiwezekani. Yeah.
Msanii sasa poa anatakiwa nani ongeleke, lakini sio kwa nani muda wote unakuta haufanyi muziki, yani unakuwa unaongeleka tu, unaongeleka na mwanamke fulani, yani inakuwa sio poa bro.
Aongelee. Sio poa. Kwa unashauri kitu gani labda vile vile?
Mimi namwambia tu afanye muziki.
Afanye muziki.
Afanye muziki na nimwambie tu meneja yake wa Bido Bido ko sisi Vibration tunafanya muziki ambao yani si bado tunaanza, tulio kuongeleka sana. Niambie kipindi Nyago ameenda kule ndo nani wapi kule kuhojiwa pale Crown Media.
Wasafi. Crown House.
Aliongeleka nani?
Vibration na Stasha na Nyago.
Sasa kwa nini asiongeleke Bido Bido? Sana akili kubwa kutushinda, sana kiki nyingi. Kwa nini sasa asiongeleke? Bro.
Kwa hiyo hapo haiwezekani.
Bro. Hata watu ambao walitangulia kufanya muziki au kuongeleka pale kwa sababu sisi muziki wetu tunatagi ni mbali. Yeah. Yaani mtu ambaye hayupo mbali akisikia muziki wetu anasema ya hao wadogo wanafanya.
Wanafanya.
Sasa tufanye muziki kwa sababu ya kiki ya hapa no. Au kwa sababu hapa no. Sio ambao fulani ni damu akisikia muziki wangu anasema udogo ya anafanya.
Haiwezekani. Wanafanya. Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa ile kauli ambayo meneja wake alisema kuwa kwamba Bido Bido msanii anataka ishi kwa kiki na Bido Bido anaishi kwa kiki kwa sababu ya wasanii, na akasema kuwa kwamba Vibration kitu ambacho kinawaponza na kitu ambacho kinawasumbua nyinyi ni maneno ya watu.
Yeah.
Mashabiki akamwambia mwanangu unaweza nini na nini, fanya hivi, ndio kitu ambacho kinawasumbua sana.
So unajua watu tunazidiana. Tunazidiana kwa kitu kile naweza nikamwambia malengo ya muziki tunazidiana. Labda yeye meneja yake anakuwa analenga hapa, sisi Vibration tulenge hapa. Kwa hiyo anaweza kuongea kwa sababu wao wanalenga hapa, sisi hatulengi hapo, sisi hatuwezi tukaongea eti Lakini tuishi kwa kiki ya hapa. No. Sisi labda tutengenezewe kiki nyingine tofauti na hapa. Labda wewe huyu nani Shoba Shoba yupo mahusiano na nani? Na bonge la dada. Ndio kiki na mimi natakiwa niishi kwa sababu mimi nasitagi hapa bro. Hata kwenye level tuliongea, tuliimba verse zote pale tuliongea kwa. Ndio hivyo.
Tagi za Vibration waga azifikiria hapa. Hata kama wanaisha hapa kini wanafikiria mbele.
Mbele kabisa.
Oh. Okay, poa, nimekuelewa. Vipi kuhusiana na kauli ya masuala ya labda ya maneno ya mashabiki?
Mashabiki wanaongeaga na siwezi nikawazuia kuongea kwa sababu lazima waongee. Mimi nawaambia tu wazidi kuongea kwa sababu kuongea kwao ndio kunatupatia fursa sisi ya kutambulika na kujulikana zaidi. Yeah.
Au sio? Umesema kuwa tukiangalia ngoma za Vibration na ngoma za nani? Za Bido. Za Bido tuangalie nani ambaye labda ana hiti nyingi sana. Hiyo naona undani zaidi.
Mimi sitaki hiyo swala iwe ni tubebane kwa sababu hao jamaa tayari wamekuwa na beef. Hapana, mimi yule msanii mwenzangu nampenda sana kwa. Mimi nataka tu nieleweshe. Kuacha kwanza vibrations, tuache unafiki, yani unafiki tuache pembeni. Nienda hata kwa Janja. Janja ana kazi nyingi ambazo zimeenda kushinda za kwake. Na zimependwa hapa tu, tuseme hapa.
Hapa tu. Yeah. Lakini pia walisema kuwa ingelikuwa labda wangeweka kundi bora Vibration angechukua. Ingelikuwa wangeweka kundi bora Vibration angechukua, lakini waliweka msanii bora.
Wangechukua nani msanii kama mingi wangempatia nani Janja.
Kwa nini apewe?
Tungeongea kwa sababu ingekuwa ti labda hao jamaa wanaimbaga pamoja tusiwapatie, wangempatia hata basi hata Janja. Ingekuwa ni unyama zaidi.
Oho, au sio? Nisichukue muda sana maana muda si rafiki. Neno moja basi kwa mashabiki wa Waahidi, mashabiki wa Vibration.
Ya, mimi nawapenda sana tu na nitaendelea kuwapenda na wazidi kutusupport tu kwa sababu sisi ni tu kwa ajili yao. Na kitu ambacho nawaambia, video ya Supu inakuja soon. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Napenda sana kwa muda wako.
Poa poa.
Bana, nimewekeza muda mchache kuongea na Shoba kuhusiana na sakata la meneja wake na sakata la Shoba vilivyopitika mtandaoni bana. Hii hapa ni Sadi TV Online, mimi naitwa Gatopa Ziara Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera sehemu nyingine director Chucks akishirikiana na director M. Tuondoke duniani chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.